BMG pamoja daima.
Unataka kufanya jambo zuri la kusaidia, unasikia sera imefanya, sijui maelekezo yako hivi, kwa sababu hawataki kuona ushirika unasimama. Maadui wapo. Kwa hiyo lazima msimame imara mnapochaguliwa, msimame imara kuwatetea wakulima wenu. Ushirika una kanuni na utaratibu, lazima ninyi mlioaminiwa msimamie. Lakini kwa sababu ya madhara makubwa ya kuanguka kwa ushirika, ambapo wananchi walikuwa maskini, asilimia zaidi ya 80 ya Watanzania ni wakulima. Huwezi ukaachia asilimia 80 ya Watanzania wakaendelea kuwa na maskini, kwa sababu mazao yao hayawezi kununuliwa au yakapata bei nzuri. Kwa hiyo serikali makini, serikali ya Chama cha Mapinduzi ikasema hili swala sasa la ushirika ndio la kufa na kupona. Nipigieni heka. Wakaingiza kwanza kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili jambo la ujenzi wa ushirika, ili iwe jukumu la hakika la serikali. Mwaka 2013 wakaunda, wakatengeneza sheria mpya ya vyama vya ushirika namba 6 ya mwaka 2013 ambayo ilitengeneza Tume ya Maendeleo ya Ushirika kama taasisi huru ya kusimamia, kuhamasisha ujenzi wa ushirika nchini. Lakini serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli ndio ikasema sasa tunaenda kwa vitendo zaidi. Kauli yake ya kwanza akasema, nataka mali za ushirika zote zirudi. Mheshimiwa Waziri Mkuu akasimamia, akatengeneza kikosi kazi chenye makucha na misumari na nyundo na sururu, kikaanza kufukua kote kote mali za ushirika ambazo zimechezewa chezewa. Nyanza ni wanufaika wa mwanzo wa juhudi hizo za Mheshimiwa Rais. Na fahamu, napopita pita pale mjini naangalia angalia majengo, naangalia vituo vya mafuta, naangalia zingine watu walikuwa wanajimilikisha nyumba, mashamba. Wananchi wale walifanya, walijinyima. Ushirika huo. Waziri Mkuu heko. Mpongeze na jirani yako, mwambie tunapeleka shukrani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu. Lakini katika kuhakikisha shughuli hii sasa sio zimamoto, Tume ya Maendeleo ya Ushirika ikakamilishwa muundo wake, ikateuliwa baraza la makamishna ambalo ndio la juu la kuwasimamia watendaji, na ikampendeza Mheshimiwa Rais akasema, huyu bwana huyu Dr. Kamani, hebu tumpe nafasi ya mwenyekiti na yeye tu. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kazi ya kujenga ushirika ni ya kufa na kupona, kwa sababu napenda sana niendelee kuwekewa hicho kiti cha hapo mbele, kina raha yake. Kabla sijaondolewa hapo, nitahakikisha huku tumetifuana na kuhakikisha kwamba mambo yanaenda. Na mimi naona dalili za mabadiliko. Jipongezeni sana kwa kazi hii. Ndugu zangu, katika ujenzi wa ushirika mpya, miaka mitatu iliyopita tuliamua kufanya kampeni ya uchaguzi mpya wa viongozi wa vyama vya ushirika. Siku hizo wanaitwa wenye viti na bodi. Zamani nakumbuka walikuwa wanaitwa halmashauri. Wamejipa cheo kikubwa sana. Hongereni kwa cheo kikubwa hicho. Lakini maelekezo yalikuwa ni kwamba tujaribu kadri iwezekanavyo tusiingize michwa walioharibu ushirika hapo awali. Lakini nikiri, kwa nchi kubwa kama Tanzania haikuwezekana kuwa na chekecheo la kutosha kudhibiti michwa. Bado michwa na mende na dumuzi wamepenya penya. Waheshimiwa ma-DC, Mheshimiwa mwakilishi wa mkuu wa mkoa, maelekezo yetu, maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais, Popote mkiona bado kuna mtu anadumuzi kwenye vyama vya ushirika, fukueni, ondoeni wakati wowote. Hakuna kusubiri sijui uchaguzi bado. Hatutaki kuendelea kuwa na dumuzi, tunataka ushirika mtakatifu. Naona hapa mnaogopa. Sasa watakatifu, tunataka ushirika mzuri. Kwa hiyo hapa hatutabembelezana, kwa sababu tunataka anayeingia kwenye ushirika awe muumini wa kweli wa ushirika. Ushirika ni imani. Ushirika huingii kwa kulazimishwa. Ushirika ni chombo huru cha watu wanaoamua kushughulikia tatizo lao, kulazimishwa. Lakini ukishaingia lazima ufuate kanuni na taratibu na sheria, kama ilivyo dini. Kulazimishwa kuingia Uislamu, lakini ukishaingia kuna kanuni zake, si ndio? Mashehe, mahali mnajua Wakristo wana kanuni, wana sheria. Sheria ya sita inasema usifanye nini? Usizini. Huwezi ukaingia umeshabatizwa alafu unasema ngoja nizinizini kidogo alafu nitaacha baadaye. Ukishaingia lazima tuzingatie kanuni na taratibu. Sasa kwa sababu kuna watu wameendelea kuchafua, ndio mara unasikia kila sehemu wanapiga kelele, mara viongozi wamewekwa ndani, mara nani wametumbuliwa vyama vya ushirika. Ni kwa sababu bado tuna watu hawana imani kamili. Mheshimiwa Rais ameelekeza sasa lazima serikali jumla jumla iingie, mkuu wa mkoa, bwana rasi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, lazima wamepewa jukumu la ulezi wa vyama vya ushirika kwenye maeneo yao. Hii ni kwa ajili ya kuwalinda wakulima, kuwalinda wanachama. Mali ya ushirika ni mali ya umma, hatuwezi tukaachia iliwe na wajanja wachache. Kama polisi na jeshi lao, sijawaona polisi hapa, lakini mtawakilisha, najua wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama mpo. Kama polisi anaweza akaenda kwenye nyumba ya mtu mmoja tu, ameibiwa TV na jambazi moja, ameibiwa basikeli yake, polisi wananyanyuka jumla jumla. Inakuwaje mtu aliyechukua mali ya watu wengi aachwe atembee na kutamba mitaani? Huyu ni mhujumu wa uchumi. Lazima serikali inyanyuke kwa ujumla wake na vyombo vyake. Ndio maana unasikia TAKUKURU, taarifa ya ukaguzi tumeikabidhi TAKUKURU ili kuhakikisha mali ya wakulima, mali ya wanachama hailiwi, haipotei. Na sheria inatengenezwa upya, sheria ya vyama vya ushirika. Mtu akichezea mali ya ushirika, huyo ni mhujumu wa uchumi, na mnajua sheria ya kuhujumu uchumi. Utawekwa mahala salama baba. Baridi tena mwaka huu mvua inanyesha namna hii. Unaachana na mke wako, unaachana na bwana wako kwa sababu ya 500,000, kwa sababu ya milioni 3. Unachukuliwa na Tanganyika jeshi juu kwa juu mbele ya watoto wako. Haina heshima, haina heshima, haina thamani ya mateso na usumbufu utakaopata. Maafisa ushirika na warajisi wa mikoa wa ushirika tunawaambia wakasimamie barabara ushirika. Wamekuwa na utamaduni ule wa zamani wa ushirika uliokufa. Unamkuta afisa ushirika amejimilikisha chama, anasema hapa ni pangu, usije hapa, kwa sababu akienda pale anapata bahasha. Ndugu zangu, sasa hivi chama cha msingi kikikutwa na makosa, na wewe ni sehemu ya shughuli, kwa sababu maafisa ushirika ndio wanaopitisha matumizi ya vyama vya ushirika, ndio wataalamu. Hati chafu inapatikanaje na wewe afisa ushirika huko? Sheria hii inaenda kuwaweka ndani. Tunataka ushirika msafi. Maafisa ushirika hamfanyi wajibu wenu mlioajiriwa kwa ajili hiyo.
Mnafanya mnavyojisikia. Najua changamoto za maafisa ushirika, lakini hiyo sio kisingizio cha kutotimiza wajibu. Mfanye kazi yenu.
BMG pamoja daima.